Naam, na hatimaye nimefanikiwa kukutana na kaimu afisa mazingira wilaya ya Uyui. Tunaelekea tarehe 5 ya mwezi wa 6 ambao ni siku ya mazingira duniani, na kimkoa, mkoa wetu wa Tabora inafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Uyui, kata ya Goweko. Wahusika wenyewe ambao nimekutana nao hii leo ni kaimu afisa mazingira, yeye atatuelezea kwa namna moja au nyingine walivyoweza kujipanga kuhakikisha kwamba siku hii ya mazingira duniani inafana kama jinsi ambavyo lengo na makusudi ni kuweza kuhakikisha kwamba mazingira duniani yanaweza kuwa safi na salama. Na izingatiwe kwamba matumizi ya mifuko ya rambo kilele chake ilikuwa ni kuanzia tarehe 1, ndio ilikuwa kilele cha matumizi ya mifuko ya rambo, na hatimaye mjadala umeweza kupatikana. Karibu
Mimi naitwa Zena Sasu, ni kaimu afisa mazingira. Tupo katika mikakati ya kujipanga siku ya mazingira duniani ambayo ajenda kuu kidunia ni uchafuzi wa hali ya hewa, air pollution. Kwa hiyo kwa halmashauri, kwa mkoa wetu wa Tabora tunaadhimisha siku hii katika wilaya yetu ya Uyui. Kwa hivyo tunaadhimisha katika kata inayoitwa Goweko, ndo ambayo tutaadhimisha, na mgeni rasmi tunategemea atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa wa Tabora. Katika halmashauri yetu ya wilaya yetu ya Uyui tumejipanga, kuna kamati maalum ambayo imeteuliwa katika kuhakikisha hili swala la zuio la mifuko ya plastiki ambayo hii ni uchafuzi wa land pollution, uchafuzi wa hewa wa ardhi. Tumejipanga, kuna kamati ambayo itakuwa inafuatilia endelevu. Hii kamati ni endelevu ambayo tayari ni wakuu wa idara waliochaguliwa tayari wameteuliwa katika kuhakikisha hili swala linakuwa endelevu, na tutakuwa tunafanya inspection, ukaguzi wa kwenda kukagua katika maduka na katika maeneo yote ya biashara ambayo hii mifuko huwa inatumika na ikiwemo masoko. Kwa hivyo tumejipanga na siku hiyo tutaadhimisha katika eneo ambalo la Goweko, na mpaka dakika hii tushawatangazia watendaji wa vijiji wote wahifadhi mifuko hiyo, na sisi kama wilaya tutaenda tutaikusanya, tutahifadhi katika eneo letu la halmashauri ambalo tayari tumeshaliandaa. Na vile vile utatoka muongozo kutoka NEMC jinsi ya kuteketeza hiyo mifuko, kwa sababu ni inatoa hewa ambayo haribifu, inaharibu ozone layer, mwisho wa siku tunapata cancer. Kwa hiyo itakuja muongozo wa uteketezaji wa hiyo mifuko. Kwa hivyo kikubwa ni hilo, na wananchi mpaka dakika hii tumeshawatangazia hili agizo linatakiwa lifuatwe, hii ni sheria inatakiwa ifuatwe. Tofauti na hapo ni sheria inasema ni wiki moja jela au faini 30,000 kwa wale wote wanaotumia hii mifuko. Lakini kwa wale wazalishaji ni faini kuanzia 500,000 na kuendelea au miezi miwili jela. Kwa hivyo ni hilo.
kaimu afisa, kwa namna moja au nyingine, ni kwa namna gani ambavyo wananchi mmeweza kuwapatia elimu dhidi ya matumizi ya mifuko ya plastiki? Maanake kijiografia wilaya ya Uyui ni wilaya moja kubwa sana, inapakana na mkoa wa Singida, inapakana na wilaya ya Sikonge, inapakana na wilaya ya Urambo, inapakana na wilaya ya Nzega, inapakana na wilaya ya Igunga na vile vile ikiwa inapakana na manispaa. Utoaji wa elimu ni kwa namna gani ambavyo basi mmeweza kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi?
Kwa sisi halmashauri yetu tulikaa kikao na watendaji wa kata nzima ya hii wilaya. Tulikaa nao tukawapa maelekezo na barua kuhusu kwenda kuelimisha kwa wananchi na kukaa na watendaji wa vijiji kuwapa hii issue na kuelekeza kuhusu masuala madhara ya matumizi ya hii mifuko na hii utekelezaji wa hii sheria mpya ambayo imekuja. Kwa hiyo watendaji wote wa wilaya hii tayari wana taarifa na wanaelewa, na tulishawaambia watendaji wa kata wote wa wataarifu wa vijiji waandae maeneo, na tayari limeshafanyika hichi kitu, tayari kinaendelea. Na vile vile tutaendelea kufanya matangazo katika media mbalimbali ili wananchi wote wawe aware na madiwani wote wana taarifa. Kwa hivyo hili swala litakuwa endelevu na tayari tuna timu, tutazidi kutoa elimu.
Kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa wananchi na rai yako ni ipi kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi wafuate sheria, waendelee, kwa sababu hii mifuko ambayo imekatazwa na sheria ina madhara kama sasa hivi kansa imeenea sana Tanzania, magonjwa, na sababu kubwa ya kansa ni hii mifuko ya plastiki ambayo tulikuwa tunaitumia na magonjwa mbalimbali, uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo na washauri wananchi tuendelee kutumia hii mifuko ambayo ni mizuri, mingine inafulika, unaweza ukaitumia tena, na maeneo yetu yanakuwa masafi na vile tunaepukana na maradhi mbalimbali.